Wananchi na serikali.
Migogoro ya ardhi, sheria, kero za afya, elimu.
Asalamu alaikum mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Hii ni salamu zetu kwa wale watu ambao tunaamini katika Mungu. Tunashukuru sana kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuhamasisha na kutuambia kwamba tufanye kazi, tuhakikishe kwamba tunafanya kazi. Lakini pongezi na shukurani za pekee ziende kwa TBC1. Ukweli na uhakika. Nawashukuru watendaji wote, nawashukuru watu wa transmission, nawashukuru watu wa madawati yote, na kushukuru mkurugenzi, nashukuru idara zote za TBC1, ukweli na uhakika, kwa dhamana kubwa ambayo tumeaminiana. Ukweli na uhakika ndio TV yako ambayo ni TBC1. Katika hapa yetu ya leo tunajaribu kuwapitisha kwenye michakato mbalimbali. Kama ambavyo mlikuwa mnafahamu, tumekuwa katika ziara pamoja na ndugu zetu wa NHIF wakiwa wanahubiri vifurushi ambavyo vimehubiriwa na Mheshimiwa Rais, vimehubiriwa na Waziri Mkuu, vimehubiriwa pamoja na Makamu wa Rais, wote wakisema kwamba gharama za bima ni kubwa sana. Kama ambavyo tunafahamu hapo mwanzoni ilikuwa mtu mmoja na mwenzi wake na watoto wanne kwa watu binafsi ni 1,520,000 ambayo ilikuwa ni pesa nyingi. Kuna wengine mtu na mwenzi wake hawajabahatika kupata watoto, bei ilikuwa ni moja. Wewe na mwenzi wako na mtoto mmoja bei ilikuwa ni moja. Lakini tuwashukuru sana bodi ya wakurugenzi, tumshukuru sana mama yetu Anna Makinda na bodi yake kwa kukaa na kulitafakari na kuona jinsi gani wanaweza wakasaidia Watanzania kwenye afya. Ni wazo la Mheshimiwa Rais, lakini limekwenda kutafsiriwa na watendaji ambao yeye mwenyewe amewaamini. Kaa hapa ndio kipindi chako ambapo tunajaribu kukupitisha kwenye kila uzinduzi ambao tumeufanya kwenye kila mkoa kuanzia pale mkoani Kigoma. Tunakushukuru sana Mheshimiwa RC. Nafikiri Mheshimiwa RC leo ndio atatufungulia atuambie yeye vifurushi amevipokeaje katika mkoa wa Kigoma. Kaa hapa ndio kipindi chako. Usitoke.
Kwanza ninayo furaha kubwa kwa kupata fursa hii ya kutembelewa na baraza linaloendesha mfuko wetu wa NHIF. La msingi nalotaka kuambia ndugu zangu, kwanza ni ukweli usiopingika kwamba ugonjwa haupigi hodi, na ugonjwa ukikuingia unahitajika utibiwe. Sasa kwa utaratibu ambao tumekuwa tunautumia baada ya kuondoa matibabu kuwa bure, ulikuwa ni wa kuchangia, lakini imeonekana kwa busara za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Magufuli ianzishwe mifuko, hususan mfuko wa afya, wa bima ya afya, ambao umekuja na vifurushi vinavyomwezesha mwananchi kujichagulia mwenyewe kwa uwezo wake, na vifurushi hivi vina bei ambazo zinamwezesha kila Mtanzania kuweza kumudu na kujiunga na hivyo vifurushi. Kifurushi cha kuanzia kama tulivyoambiwa ni shilingi 192,000 kwa mwaka kwa familia. Gharama hizi ukizipigia hesabu za haraka haraka ni sawa na shilingi 500 kwa siku, au mfuko mmoja wa karanga au chana moja ya ndizi. Sasa nafikiri na naamini kwamba kila Mtanzania anamudu kufanya hivyo. Kwa hiyo nihimize ndugu zangu wana Kigoma kwa moyo ule ule tuliojiwekea kwamba Kigoma ya jana na Kigoma ya leo haitakuwa sawa na Kigoma ya kesho. Tunapaa kimaendeleo. Sasa vile vile tupae kwa upande wa afya.
Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, wewe ni swaiba wa kweli, unatufaa kila sekunde ya maisha yetu, msimu wote ya mwaka. Hadi swaiba umekuja, kweli umetukuka, kweli umetukuka.
Tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ya kuhamasisha wananchi kujiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kampeni hii ilizinduliwa rasmi mwezi wa 11 tarehe 28 katika mkoa wa Dar es Salaam. Na hii inaendana na maelekezo ya serikali ya awamu ya 5 ambayo imetutaka tuongeze idadi ya wanufaika wa utaratibu huu, kwani wengi wameendelea kuingia kwenye changamoto za kiuchumi na kushindwa kushiriki kwenye shughuli zao kwa sababu ya maradhi ambayo yamewafikisha kwenye hali ya kufikia katika hali ya umaskini. Sisi wenyewe ni mashahidi, tumemsikia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli akizungumza mara kwa mara na dhamira yake ya wazi kutaka wananchi wengi wawe katika mfumo huu. Pia mama yetu Mama Samia Suluhu, makamu rais, naye amekuwa akilizungumza pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, wamelizungumza sana hili. Na ndipo waziri wetu mwenye dhamana Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu alipotoa maelekezo kwa bodi kwamba ije na utaratibu sasa ambao kila Mtanzania aweze kuingia kulingana na mahitaji yake. Na hapo ndipo tulibuni kama wataalamu na bodi iliridhia sasa tuwe na utaratibu ambao unajulikana kama vifurushi, kwamba sasa Mtanzania aweze kujipimia kulingana na uwezo wake.
Leo tunazungumzia habari ya vifurushi. Mheshimiwa Rais ametupa kadi ya namna hii wajasiriamali wadogo. Kama wapo naamini wanajua kwamba wana kadi ya namna hii. Mimi ya kwangu namba moja. Maana yake mimi ndo mjasiriamali namba moja Tanzania, na mkuu wa mkoa anafahamu hili. Sasa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tunapata kadi nyingine ya bima ya afya. Maana yake tunapokuwa tunafanya biashara zetu tunafahamu tuko juani, tuko mvuani, lakini sasa tukiwa na kadi ya namna hii basi tunaamini tutafanya biashara zetu bila matatizo. Tukiumwa tutaenda kupata matibabu.
Wamachinga wetu wote katika mkoa wa Arusha tutawaelezea kuhusiana na swala hili la mfuko huu wa bima ya afya. Tunashukuru sana kuletewa neema hii.
Mara ya kwanza ilikuwa ni kazi sana kupata huduma hizi, lakini sasa tunapata huduma hii kwa urahisi zaidi, na tayari tumeanza kutengeneza utaratibu wa mfumo wa database kuingiza bodaboda wote kwenye mfumo ili waweze kupata huduma hii kwa urahisi zaidi.
Kundi la bodaboda ni kundi ambalo lilikuwa limezaulika sana. Kwa hiyo nafarijika kuona na sisi tunaingia miongoni wa watu wa kutembea na kifurushi. Naahidi bodaboda na sisi tubadilike.
Bima ya afya ilikuwa ni fikra yetu kubwa kufikiria tutapataje bima katika chama chetu. Unakuta mwanachama amechukua mkopo, familia inapata matatizo, labda mgonjwa, mtoto mgonjwa, mama mgonjwa, deni anadaiwa. Badala ya kufikiria kulipa deni, anafikiria kwenda kutibu familia. Kwa hiyo mimi naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano, haswa kabisa Mheshimiwa John Pombe Magufuli na serikali yake kuu kufanya kitu kama hichi, kutukomboa katika maradhi. Maradhi yamekuwa ni sehemu ya gharama kubwa, yani ya kuturudisha nyuma. Yani kitu cha kwanza katika kumrudisha mtu katika maendeleo yake ni maradhi. Mimi nashukuru sana kwa kututembelea na kutuvuta tuwe karibu na bima na wanachama ambao wanafanya kazi kwenye taasisi tofauti ambazo ni za kujitegemea. Mimi ningewaomba wajue umuhimu wa bima, tujiunge na bima, tufanye kila mwaka uji huo unachangia ili kukukomboa wakati wa hatari, wa magonjwa, wa maradhi, unakuwa umeshapata huduma haraka.
Mwishoni wa mwezi huu tunaleta utaratibu mwingine wa dunduliza. Ndio maana mmekuta wataalamu wa mabenki wako hapa, tunazungumza nao tupate utaratibu ambao kuna tuseme mama ntilie hawezi kupata hela mara moja zote nyingi. Kwa hiyo kupitia anaweka hela yake, anaweka hela yake, anaweka, ikitimia ama kabla haijatimia anaendelea anapata kadi na anatibiwa. Hivyo hivyo hata mwingine ambaye atakuta kwamba mimi kwa kusema na hela mara moja siwezi, lakini unatumia utaratibu wa dunduliza. Kwa hiyo tunatafuta kila njia ya kukufanya wewe sasa uamke uweze kujitegemea kiafya. Unaumwa, unakwenda hospitali, Unatibiwa hospitali hizo zote, hiyo kadi inakuruhusu. Na kama umelazwa na chakula huko tunakupa kama umelazwa kwa hospitali. Maana kwa mfanya biashara huwezi kunakaa mahali pamoja, unatembea. Ukiugua Njombe nenda katibiwe, ziko hospitali pale. Hicho ndio tunachokisema ndugu zangu, tuache sasa kufikiri vinginevyo.
Asante wakuu wote wa mikoa katika mikoa yote 10 ambayo tumezunguka na NHIF kuhakikisha kwamba watu wanajipimia bima zao. Asante sana mkuu wa mkoa wa Mwanza, nadhani kipindi kilichopita mliona mkuu wetu wa wilaya Nyamagana pale umefanya kazi nzuri, lakini asante Mrisho Gambo kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Nafikiri Gambo tumsikilize mwenyewe. Gambo tumsikilize mwenyewe, yeye anatuambia nini hapa Gambo.
Nataka nikuhakikishie tu Mheshimiwa Mwenyekiti, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli, pamoja na mikakati hii ya kuboresha bima ya afya kupitia mfumo wa vifurushi ambao umeuanzisha, lakini bado imeweka mkakati wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza miundo mbinu ya uhakika ili mwisho wa siku mwananchi akishakata kifurushi chake au bima yake ya afya aweze kupata mahali sahihi na pa uhakika pa kuweza kupata huduma. Najisikia amani kupigia debe huduma hizi kwa sababu mimi mwenyewe ni miongoni mwa wanufaika wakubwa sana wa bima ya afya. Bima ya afya ni nyenzo muhimu ya usalama wa afya yako. Bima ya afya ni nyenzo muhimu ya kukuhakikishia uweze kufanya kazi kwa kujiamini, kwa sababu mwisho wa siku ukipata changamoto, hata kama hauna hela mfukoni, ukipata tu lifti kwa rafiki yako akufikisha hospitali, matatizo mengine yote yanakuwa yameisha. Na bima ya afya hii ambayo inazungumzwa, hata utakapokuwa umelazwa, tumeambiwa kabisa itakuwa ni rahisi. Kama unatoa chakula utapata, kama unatoa dawa utapata, kama wanatoa sehemu ya kulala pia, kama ilazimika ulazwe, utalazwa pia kwa kadi yako hiyo hiyo. Na tumeambiwa kiwango cha chini kabisa kwa mtu ambaye hana ndoa inaanzia shilingi 192,000, na wataalamu wananiambia kwa mahesabu waliopiga ni sawasawa na shilingi 500 kwa siku. Nataka niwahakikishie, wako watu ukienda hospitali siku moja vipimo peke yake ni zaidi ya 200,000. Kama unaweza ukatoa 192,000 ukapata uhakika wa afya yako kwa mwaka mzima, mimi nadhani huo ni ukombozi mkubwa, na sisi kama Watanzania tuamke, tusimame na tuitumie fursa hii.
Kama ambavyo mmemsikia Mrisho Gambo, mimi siwezi kuongeza lolote kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama na amesema atahakikisha jambo hili analisimamia. Basi hebu tumsikilize naye Mama Mghwira, mwenye mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro.
Tuipongeze bodi kwa kuja na ubunifu, kwa sababu hili ni wazo. Kama wasingekuja na wazo, tusingepata fursa ya kulichambua. Kwa hiyo tunashukuru watu na kuwapongeza wale wanaokuja na mawazo mapya. Kuja na wazo tulifanyie kazi. Mfuko ukiwa na fedha ya kutosha, mfuko ukatuna kweli kweli. Vijana wangu hawa kina Mpoto wanajua. Tumetoka mbali kidogo nao, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna mtoto wangu mmoja ni mwanachama wao. Kwa hiyo tunafahamiana fahamiana kidogo. Mambo yanabadilika. Unasikia hii tune yao wakipiga, nimekisikia leo mlio fulani mzuri kweli kweli. Yaani umerekebishwa automatic. Yaani ukichangia mfuko huu unarekebisha mambo automatic. Lakini ile automatic ninyi mfuko mtuhakikishie kwamba kweli fedha zetu hizi zitafanya kazi. Hazitaibiwa, hazitabadhirifiwa, hazitatumika kwa matumizi ambayo sio haya tuliyokusudia. Mifuko hii kazi yake nyingine ni kuboresha uwekezaji wa ndani. Fedha zinazopatikana wakati wa amani, wakati hatuna maradhi mengi, zitatumika kwa uwekezaji wa aina hii, kama nilivyotolea mfano wa hii ambapo hospitali zetu zote mpaka ya KCMC, na nimeziorodhesha hapa kulingana na kila moja ilivyopata. Hospitali ya Rufaa ya Mawenzi, hospitali ya wilaya ya Same, ya Hai, ya Rombo, KCMC na vituo vingine vya serikali na vya binafsi vimenufaika na mifuko hii nafuu kutoka michango yetu hii ambayo tutaichangia. Tukishaeleweshwa kwamba wakati wa amani, mimi naita wakati wa amani ambao hauna maradhi. Wakati wa amani mfuko ni wa uwekezaji. Wakati wa vita mfuko ni wa uokoaji. Mnaonaje hiyo? Ndio ongeze hapo, Wakati wa amani mfuko ni wa uwekezaji. Wakati wa vita mfuko ni wa uokoaji.
Wakati wa amani mfuko ni wawekezaji, Wakati wa vita mfuko ni wawekezaji. Atikata bima leo uokeze kwenye afya. Kata bima leo tuokoe afya za Watanzania. Kata bima leo tuwekeze kwenye afya. Kata bima leo tuokoe afya za Watanzania.
Kwa udhamini wa kipindi hiki, tafadhali wasiliana na ofisi ya masoko kwa mawasiliano yafuatayo.
Na shukurani za pekee ziende kwako dada yangu kipenzi, mwenye dhamana ya afya, waziri wangu Ummy Mwalimu. Kazi ulioitoa ndani ya miaka 4 kwa ajili ya Watanzania, kiukweli Mungu akuongezee maisha marefu sana. Tumetembea kwenye mikoa, tumeona vituo vya afya, tumeona zahanati zilivyoboreshwa za kisasa kabisa. Unakwenda kule ndani kabisa, lakini unakuta kituo cha afya ambacho ukikiangalia unaweza ukasema hii ni hospitali ya wilaya. Hongera, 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 hongera sana waziri wangu wa afya Ummy Mwalimu kwa kuchukua dhamana za Watanzania. Hicho ulichokifanya ni uwekezaji, umewekeza kwenye afya za Watanzania na Mungu atakulipa uhai, afya tele na maisha marefu katika nchi ya Tanzania.
Katika taarifa nilopata, bodaboda akijiunga tu kwa 100,000, baada ya mwezi mmoja anapata huduma. Mungu awabariki sana. Mungu ambariki sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na bodi kuangalia kwamba sekta hii kwa kweli ilikuwa ni janga kubwa kwetu.
Vifurushi hivi vimekuja, vimekuwa ni mkombozi kwetu. Tulipokiona kile kifurushi tukasema sisi tunaweza tukaingia mlango fulani. Sasa mlango huu twende tukajadiliane kuhusiana na aina ya kifurushi hicho, na tunamshukuru Mungu kwamba kimekubalika, na sasa sisi tuko katika lile kundi maalum ambalo tunaweza kulipa shilingi 100,000 na tukapata huduma, tofauti na vifurushi vya zamani vilivyokuwepo. Kwanza sisi ilikuwa ni changamoto kujiunga, lakini pia hata tukijiunga upataji wa huduma ilikuwa pia una changamoto nyingine.
Gharama ya kuumwa ni kubwa kwa sasa huku Tanzania, na tumechelewa kujiingiza katika mfumo huu. Tumeambiwa hapa ni 8% ya Watanzania wote ambao wamekwisha kujiunga na mfumo huu. Tumia nafasi hii kuwaomba Watanzania mlioko hapa na pengine pote ambapo mnatusikiliza, huduma ya afya ni muhimu. Ni muhimu kuliko namna unavyoweza kufikiri. Fikiria unaumwa, haupo kwenye huduma yoyote ya afya, gharama ni kubwa, tena kubwa sana.
Tunajali, tunapenda, njoo ujipimie. Ewe Mtanzania, tuko kwa ajili yako, tena tumekusikia, sasa jipimie. Ewe Mtanzania, tuko kwa ajili yako, tena tumekusikia, sasa jipimie.
Kwa huduma hii ya vifurushi, kwa kweli mmetufikisha mahali petu, yaani tunawapongeza sana.
Katika hadhara hii elimu inatoka, lakini nadhani sio ya kwa kina kiasi kwamba mambo yote yataelezwa. Kwa hiyo ndugu zangu wa stafu na management ya bima ya afya, wateja wetu ambao leo tumekuja kuwatangazia hapa, tujidhatiti katika kuwaelewesha na tuweke hata taratibu nzuri wanapofika kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Sisi kama wizara tuko tayari kushirikiana na mfuko kwa karibu ili tuone kwamba wananchi waliojiunga wanapata huduma nzuri na wakaweze kuwa mabalozi wetu kwa wananchi wengine ambao hawajajiunga. Ingawaje sitarajii kama kuna watu watabaki nyuma katika hili.
Tanga mnatujua, tukitumwa jambo tunalifanya. Ushahidi Mpoto atakumbuka, alikuwa kwenye ziara hapa ya kuhamasisha nyumba ni choo. Tanga tumefanya miujiza. Na mimi mwenyewe mguu kwa mguu nilipita kuhamasisha na kukagua kuona watu wana kweli wanavyo, na ndivyo tutakavyofanya.
Tukishamaliza leo, mimi mwenyewe, maafisa tarafa wote, kamati ya usalama na viongozi wengine, nitashirikisha mpaka mashinari ya uongozi wa chama tawala kuhakikisha kwamba hili jambo linakwenda linapenya kila mahali. Tegemeeni mafanikio, muwe na hakika mtakaolisema hapa, mtakaolipokea, tunakwenda kufanya kazi.
Kupanga ni kuchagua. Tumekuwa tukijipimia kwenye vifurushi vya simu. Unaweza ukawa unapanga 1000 kwa siku. Tumeambiwa leo ni 500 kwa siku kwa ajili ya kujipangia kwenye afya yako.
Mmoja aliniuliza huko, hivi kazi ya mjengoni ya uspika na hii unaona ipi ngumu? Nikasema mjengoni ni mambo ya kawaida tu, lakini hii ni ngumu kwa sababu unahusika na uhai wa watu. Ni ngumu sana. Tuko hapa tunaangaliana, tunaona mambo rahisi. Nenda Bombo, nenda Bombo saa hizi. Kama hujawahi kumjua Mungu, naanza kumjua Mungu kuanzia ukiwa Bombo. Kwa hiyo sio kazi rahisi hivyo, na ndio maana tunapenda watu wa Tanga tuwafikirishe, mwanze kufikiri. Huu mfuko tunataka kumfikia kila Mtanzania aweze kupata bima ya afya kwa urahisi, kwa njia nyepesi. 1,520,000 ilikuwa kwa mtu binafsi. Ukiwa na baba, mama na watoto wanne sio tatizo, maana kunagawanyisha hizo hizo. Lakini watoto wamekuwa, umebakia we na mke wako, 1,520,000. Shughuli inawezekana kati yako mmoja akatangulia mbele za haki, umebakia peke yako, 1,520,000. Ikawa inatupa tatizo hata sisi kuzungumza. Unawaambiaje watu hicho kitu? Halafu wengine wote ni kama hawahusiki nacho hicho kitu. Kwa hiyo tukasema tunafanyaje? Ndio tukakuta kuna kundi hawa wanasema machinga. Kwa nini machinga tunataka kifurushi chao kiwe cha 100,000? Ni kwa sababu wamejiunga pamoja katika umoja na wanahakika kila mmoja atachangia hiyo 100,000. Na sio kwamba machinga wote wataugua siku moja, wataugua tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tuna uhakika na umoja wao wa machinga, tumewapa kifurushi cha 100,000. Wajasiriamali wadogo wadogo nao wamejiunga pamoja. Kwa hiyo nao kwa 100,000 moja, hiyo ni kifurushi cha wajasiriamali wadogo wadogo, 100,000. Hawawezi wote wakaugua siku moja. Kwa hiyo nao kifurushi chao ni 100,000. Kuna ushirika wanasema ushirika afya kadi. Kama hivi kama kuna ushirika wa walima mhogo, ushirika wa walima kahawa, ushirika wa walima chai, ushirika wa sijui kitu kingani. Hao wana kifurushi chao cha shilingi 76,800. Kwa sababu kama wana ushirika wenyewe wanakata bima bila kubabaisha, ikifika wanakatiwa huko huko, zinaenda benki. Kwa hiyo tuna kifurushi cha wanafunzi. Kifurushi cha wanafunzi ni shilingi 50,400. Hawa tena kama vyuo vikuu wanakata wenyewe kwenye online huko, wanajikatia humo humo. Hawa ni watu ambao wanajulikana. Bado tunaanza kuongea na Wizara ya Elimu kusudi shule ndogo ndogo za sekondari, shule za msingi nao wakatiwe. Kama una mtoto labda sekondari, utaambiwa katika mahitaji ya mtoto labda 100,000 ni ya huduma za afya. Akiugua mwanao wanakwambia, wanakupigia simu, njoo chukua mtoto wako. Unamchukua unaenda kumtibia nyumbani kwako kwa gharama nyingine. Kumbe ukilipa 50,400 mtoto anahudumiwa shuleni, anahudumiwa wakati wa likizo, anahudumiwa akiwa safari. Yaani ni hiyo peke yake na hospitali zote zitakazokuwa anapitia mtoto. Kwa hiyo tukaa sasa, kama wewe sio mwanafunzi, kama wewe sio mwanaushirika wa kilimo, Kama wewe si bodaboda, kama wewe sio mjasiriamali, wewe ni utafanya nini? Ikawa kundi hili halipo tena. Ndio tukaingia na hivi vifurushi na ajali, wekeza na timiza. Ukishafika hapo, hakuna Mtanzania ambaye ametengwa katika bima ya afya, mfuko wa afya hayupo, isipokuwa wewe usikilize, jipimie mwenyewe. Na sisi wito wetu hapa hatusemi sasa ukachukue fomu, tunachokisema kaa nyumbani mwako katafakari. Swala la afya ni swala la kufa na kupona.
Na bima ya afya ni sawa na bima nyingine. Tunaona watu wanaweka bima kwa ajili ya majengo, tunaona watu wanaweka bima kwa ajili ya magari, tunaona watu wanaweka bima kwa ajili ya miradi mbalimbali. Hata standard gauge inayojengwa ile ina bima yake. Hata Stiegler's Gorge ya umeme ina bima yake. Hata majengo ukiona yanajengwa haya yana bima yake. Hata ile uchimbaji wa bandari yetu ya Tanga ina bima yake. Hakuna jambo linalofanyika la maendeleo lisilokuwa na bima. Kwa hiyo bima inawekwa kwa sababu inakufanya uwe na uhakika wa kupata huduma wakati utakaokuwa umetetereka kiuchumi. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe na kuwasihi, vifurushi hivi ambavyo vimeletwa hapa katika mkoa wetu wa Tanga tuvione ni fursa nzuri, ni fursa kubwa itakayowasaidia Wanatanga kupiga hatua za kimaendeleo. Sote tunatambua tunafanya kazi ya uzalishaji. Wako wanaozalisha kwa kufanya biashara mamalishe, wako wanaozalisha kwa kufanya biashara kuuza nguo, kwa kufanya biashara kuuza madaftari, wako wanaozalisha kwa kusafirishaji kwa maana bodaboda na bajaji, wako wanaozalisha kwa maana ya kuwa ni vibarua wanakwenda kwenye viwanda. Lakini huwezi kuwa na uhakika siku unaugua una saving ya kiasi gani cha pesa. Ndio maana kukaanzishwa bima ili uweze kukata kidogo kidogo, ujiunga na bima unapopata tatizo, wewe pamoja na mke wako au mume wako na familia ya watoto wanne muweze kupata huduma ya bima ya afya. Kwa hiyo ndugu zangu, bima ya afya tuone ni mkombozi na ni zana ya nchi ambazo zimeendelea. Sio jambo la kukaa mna debate, ni jambo ambalo kila mmoja wetu analiona umuhimu wa kufanya hivyo. Ndugu zangu, shughuli ya leo imekuwa shughuli nzuri sana, mafanikio makubwa. Mafanikio haya yasiishie katika uwanja wa Tangamano. Ujumbe wetu ufikishe kwa wananchi wetu ili waweze kujitokeza kwa wingi wajiunge katika bima ya afya ya NHIF. Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli anafanya kazi nzuri sana ya kuboresha sekta ya afya, ya kuleta vifaa tiba, ya kuleta madaktari, na bima ya afya inatimiza wajibu wake kwa kulipa kwa wakati.
Kweli umetukuka,
Hatuna kwa sababu kwa nini tusifanye kazi hiyo.
kweli umetukuka.
Magufuli oye!
Jamani, kutunza ruksa, kumtunza mheshimiwa ruksa. Kweli umetukuka. Mfuko wa Taifa bima ya afya, wewe ni swaiba wa kweli, unatupa
Naendelea kupokea, naendelea kupokea, naendelea kupokea.
kutunza ruksa.
Kweli umetukuka.